Hapa.
Ah, usimpige, usimpige, usimpige. Mami, usimpige.
Unafanyanga nini mwanangu?
Ah, usimpige, achana yeye.
Eh?
Utavunja simu, achana yeye, achana yeye.
Umenichokesha. Wewe nimekuwa nikitafuta.
Usimpige, usimpige, usimpige tafadhali.
Hapana, sitaki.
Usimpige, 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 usimpige.
Utampiga. Nini anafanyanga na bwanangu? Nini anafanyanga na bwanangu? Eh? Nini anafanyanga na bwanangu?
Achana yeye.
Eh? Imagine nimetafutia bwanake kazi.
Usimpige, ah. Tulia, tulia tu, tulia tu, usimpige.
Nimempea mpaka kazi tena anachukua bwanangu. Leo kwa nyumba yangu. Na hii ni size yako. Hata bwanako anajua vizuri. Hii ni brown ya bibi yako. Hii ni size yake. Eh?
Ah, achana yeye.
Hii brown inafanya nini kwangu?
Achana yeye.
Anangoja nasafiri anakuja kulala kwangu. Eh?
Ah,
Mama Chantel.
Hii brown unaijua?
keti tu, keti.
Chantel, Mama Chantel.
Wewe, hii brown unaijua? Hii ni ya bibi yako.
Mwende mzae, mwende mfanye anything you want.
Mimba ni yako, mimba ni yako si ya Raf. Mimba ni yako si ya Raf.
As for me, listen, listen. How can you prove it's not traps? Mimi sijui. What I know. And that's why umekuwa na password kwa simu yako all of a sudden.
Hana babe.
Ulikuwa unaficha kwangi na this phone never has a password.
Kwange nayo.
Mtoto uchezeanga hii phone every time.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Happy New Year to all of you who are watching this, and in case you are new here, feel loved, feel welcomed, and just be ready to learn one or two from some of our programs hapa. Anyway, sitaki kuongea mengi, like we always say, hapa ni kazi kila siku, kupumzika ni mbinguni. This is one sad story, and this is one thing that always happens. Is not the first one. It could be happening to you, it could be happening to me. And like I always maintain, do not judge. We are all sinners sinning differently. I've called the gentleman. It's quite unfortunate up to right now the lady hasn't yet arrived, but nimesema sisi tutaendelea kupiga kazi to learn one or two things from him, tujue alilala aje and how has these things been happening and for how long. And did he really know these things? Has he ever suspected? Ama how comes he has been in the darkness for all this along? It may take time to convince, but I thank God he's finally here and I really appreciate your presence. Now, I just want to ask an honest question that I always ask everyone. How are you? How is your state of mind as we are speaking saizi? How have you been to Sahi?
Honestly speaking, I'm surprised. I can't tell whether this is what really I was expecting, but women, yeah. So knowing her and what we've been through, I never really, really expected it to turn out this way. I haven't been able to even sleep. I've been thinking about this whole situation. You know, oh God. Mama Chantel has always been a good woman, a good wife, supportive. Never even in my thoughts have I imagined that it could come to this. And the sad part is, why with my boss? I can't even, it's not adding up. Yeah? I don't know. I don't.
Speaking of even your boss, how did they come to know each other? Walijuana aje hadi ilifika place yeye na boss wako comfortable? Is there a part ulimuintroduce kwa boss ama what was
Actually, I've never introduced her, but there is this one moment because sadly I lost my mom 4 months ago, and yeah, it happens, but
that?
So we had created, I think, a WhatsApp group for supporting the funeral costs and all that. And apparently she was our treasurer, and they had been in the group. So everyone was channeling his contribution or her contribution towards her number. So I don't know if that is where it started, but I think even my boss sent us some money to support the funeral. Yeah, I think that's it. Yeah.
So that's where probably she might have exchanged her contact with the boss
Exactly. Yeah.
4 months ago.
4 months ago.
All along, hujaijua wakiongea, any communication, you've never known.
Not at all, because when you have a family, when you have a wife, generally there's that trust in the house. You have your person, you have your woman. I even lack words. I don't know. Someone should wake me up from this sleep. Normally hizi vitu mi husikia tu, ama I see them in movies, somebody doing one or two, three things. But those guys don't just act. They show us what happened in real life story. And I think currently, that's where I am.
Hata saizi ndo unaona anakuja, I'm like surprised sasa. Hii time yote. Mambo, mbona umetake hii time yote? Just have a seat, have a seat. Have you kept us this long? Nikuwekea hata mic hapa ndio nikusikie.
Kinda busy. I've been kinda busy.
Uko busy for such a situation? Ulilala wapi?
Nililala kwa bradhangu.
Ulitake hata initiative ku apologize ama to reach out?
Not yet.
Because I'm trying to wonder, for how long have you known this guy if we go to direct to the point?
For about a month.
About a month.
Yeah.
Ndio mlichukuana, mliexchangeana namba.
Yeah.
Are you lying to us ama you're telling us the truth? Because hakuna need of us discussing hapa if you're coming with lies.
I'm not lying.
Mlijuana wapi?
Oh, tulijuana kwa WhatsApp group. Kuna time tulikuwa na matanga. Hubby wangu alikuwa, kuna sister hubby wangu alikufa. Tukafungua group na mi ndo nilikuwa admin, so alishare numbers, mi nikaeka kwa group na boss wake akani inbox kwa group, ndio tukaanza kuongea.
Are you talking of 1 month ama 4 months ago?
One month.
Can we check that phone?
Sure.
Because unajua ukinidanganya, hebu nione hiyo simu basi. If you lie to me and then you still come back to lie, then you want forgiveness, sio ni aje uforgiviwe. But if you find that you are lying, because we always find out.
I just don't know this woman.
I'm not lying.
Mimi, no.
Na sasa hiyo new year alienda wapi mkubwa?
New Year, watu wanashinda na wapoa wao. Mimi nilishinda na nduru hapa. I'm sick in the bed hapa hivi. Nduru tu nilikuwa nasikia huku hivi watu wanaingiza New Year. I wish hata ningekuwa na Chantel hapa hivi ingekuwa much better. Hebu Ingine nashinda ni mko.
Unasema mmeanza kuongea one month ago.
Yeah, one month.
Oh, those are lies.
Na hii August ni one month. Hii August umeandika hapa babe ni one month. Hadi unaambiwa come to Jeevanjee. Hiyo ni one month. Nauliza tu babe. Hii come to Jeevanjee ni one month.
Bro, I told you, this gender,
Received thanks ni one month. Sana kutumianga hadi pesa.
this gender. Huh?
I miss you too.
Oh.
Hizi ni chat za August.
We, mtu mwenye anaweza understand lugha ya nyoka.
What were you missing on August? August ni how many months?
I'm coming now to understand kwa nini.
Muni August. Hii ni one month. Huyu mtu hata nikawa walijuana even before burial yenyewe.
I don't know.
Mlijuana wapi? Now tell us the truth, because this is apparently even like 5 months. This is someone you've been doing something chini ya maji for long.
No, I'm just saying the truth. Tulikutana kwa WhatsApp group.
Hii hata si WhatsApp group.
Hakuna, hakuna.
This is someone walijuana kitambo kitambo.
Hata kabla labda ukutane na mimi. Is it?
But babe, you know I can't lie to you.
Na you can't lie na hii ni babe. Si ni August ama hii si August. When was August? Tuko January, August, September, October, November, December, 5 months.
Particularly na umesema hapa hivi mmeanza kuongea one month. Hizi zaga zinatoka wapi?
One month na babe, babe, August. Why would you lie? Hata kama unataka forgiveness.
No, hapa hakuna forgiveness. No.
Kana babe.
Now we are back to story ya New Year sasa. New Year you take your child to church, then unaenda kwa nyumba yao.
Imagine.
How often do you go to that house? Yenye ulikuwa unaenda kwa hiyo nyumba.
Like, I only went once.
Unajua hiyo kila kitu yako ni once. Juu tulikupata hiyo once, sasa ni hiyo once.
Kila one month.
Tukipata one month ni one month.
Hata ni one year, one day, once. One.
If you can make it, day ya kwenda kanisa unaenda kwake. Very comfortable, hadi unaambiwa sijui, alikuwa anasema sijui Wafula. You even know watchman vizuri, mnajuana hata labda tukiita huo watchman. Hebu tell us the truth ama nikuitie watchman saizi atuambie ukweli.
Hakuna any truth. That is the only truth.
Unajua the problem with her, she loves complicating his issues too.
Watchman, mlijuana na watchman wapi?
Just the same day.
How comfortable are you sleeping in someone else's house, someone with a wife?
Bibi yake akikupata huko, you can't even imagine.
Hmm?
Hizo ni scenario gani hizo?
Babe, I'm sorry.
You're sorry. Yeah, I'm sorry.
Hata ni yeye ana call, hiyo ni unknown, sijui hata ni nani. Shika tu simu yako hata ikiwa hii. So first unaacha mtoto, you go somewhere, you spend your new year. Hata alikuwa na wewe sasa hiyo first yote, did you guys celebrate it vizuri?
Celebrate it in what way? Mimi nimeangalia hapa hivi watu wametoka church, wamekesha, she's tired. Hey, new year, new resolutions. For once nikaamua kumpikia mpaka breakfast nikampeleka kwa bed. Nikaona watu wana celebrate kakuku, marination, chip chip. And then I mean, you're so heartless.
No, babe, don't say like that.
Yani
Yaani umetoka sleepover na unapikiwa breakfast hadi in bed. Mami, hata kama ni kuwa na roho. Hmm?
I'm sorry.
it can't make,
Kuna something you are talking about, hata hii story ya kazi.
you know,
Hmm?
kazini we've been always good, mambo na kazi before, but then vitu zimeanza kuchange.
Hmm.
You know, I used to be the one mwenye na handle 1 2 3 za M-Pesa, banking. So nowadays unapata kama kuna cash, kuna kijana sasa mwenye anatumwa aenda afanye deposit, aenda afanye deposit za M-Pesa. You know, like kumeanza kuona trust issues between me na mdozi, like vitu haziko vile zilikuwa, it's turning out to be something else. And then ndio sasa hapo kidogo kidogo One time mtu unachelewa kidogo because of one or two three issues, maybe jam, then napata kabarua hapo hivyo, warning letter. So I'm wondering, si hata ni mimi peke yangu huwa nachelewa hiyo kazi ama makosa kubwa ni hiyo warning letter for what, on what grounds? But sasa unajua huwezi bishana na mdosi, umepata warning letter, warning letter ya kwanza, ukipata ya pili, ya tatu, you go. So unajua mimi I'm like, hii siku hizi everything it's just, kumbe si ati God.
Are you even proud vitu bwanaka anaenda ana go through because of your character?
No, I'm not.
Na mlikutana naye wapi mkubwa?
Huh?
Mlikutana naye wapi?
Nani boss ama?
Huyu your wife.
You know, there's this just one time tulikuwa na mabeshte wangu, tuka one time unasema wacha leo niingie kwa church, tukaingia and then hapo mtu anaimba very nice voice. Then mabeshte wakaniambia hapa tunaweza kuwa tunakuja tunafanyako dance, juu unajua mimi pia kitambo nilikuwa napenda dance, hizi gospel dancing. And then one two way tukaanza kujuana because she's a singer, so alikuwa anatujoin saa zingine kama youth, alikuwa very active. So slowly by slowly tukaanza kuingiana, then she changed me, she told me either you shape up or shape out. I had to join the church. I mean, yani ile tu unaonanga, let me just do it for her, unaona, let me just, oh, for heaven's sake.
Mami.
Yes.
Hiyo pregnancy ni ya nani?
Oh God.
Pregnancy ni ya hubby wangu, Baba Chantal.
How do we know?
No, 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 no.
How do we know? Umelala na boss mara ngapi?
Sikulala na boss.
Oh, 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 oh.
Stop lying to us. Why do you insist? Mbona unadanganya, unadanganya, unadanganya?
God, itakuwa either ni one time, itakuwa pregnancy, si yeah,
Unajua sitaki ku investigate your personal life, especially when I realize that you're lying to me. Sasa itabidi ni tu expose to full. Umelala na boss mara ngapi? Just admit, mimi niachane na hii story hata ukiwa forgiven.
I can't.
Kwa boss sikulala naye.
No.
Nilienda tu tuka have fun but
Oh.
Hiyo ni fun aina gani yenye mlihave naye? Yenye mmekuwa mkihave for over 5 months hizi. Yenye umekuwa ukitumiwa pesa. Bu your phone.
Women, women.
Unajua official names za boss?
Oh, I is Raphael somebody? I'm just,
Acha ni search. Hata ni search Raphael.
oh, you know, kumekuwa tu na changes for the past months, yeah? Mara moods hakuna. You asking yourself, how can a wife, your wife, hana moods? Mara ukirudi amechoka. Umechoka in what way? Mi ndo nimetoka job, inafaa nikuwe nimechoka. So it's not about, oh,
Nikitafuta Raphael, messages za M-Pesa zinatoka hapa 16.
oh God.
Aya. 16. Hata latest. Unajua latest ni when?
What?
1st January.
First January. So alikulipa.
You've received 12,000.
Oh, alikulipa for the service.
no babe.
Ay, yeah.
Ingine 25th December.
Yes.
Na ni very strategic sana.
Uh-huh.
Si unajua ulireceive pesa ngapi ama lazima nisome?
How much was it?
Hey, 24,000.
Oh,
Ingine 18th December
hey. Yes.
8,000. Sijui ni za nini?
Yaani nalipwa mshahara na wewe pia unalipwa mshahara.
Yeah. 2nd December sasa ni worse. 31K.
Ah.
Sijui ni za nini?
Oh.
November. Kaa huyu hata ni ama sasa hizi ni unataka kuniambia mwanaume anakutumia pesa, you are doing nothing, unaenda hadi kwake.
How blind was I?
Sitaki kukusumbua sana, tafadhali nitieni special guest wangu juu sasa nikiona you people nataka nikuwa on your case, I'll do my thorough investigation, I'll do my things, nitafutiwe guest, niitiwe guest.
Ah.
Kama mbaya mbaya.
Kani wote msee wako. Ningo ne mlango man.
Babe, can I receive?
Tulia, tulia
Naenda
Niwe wote
tu hapa, tulia, tulia.
kureceive now na
wakikaa hapa.
Usimpige, usimpige, usimpige. Mami usimpige.
Unafanyanga nini wanangu? Eh?
Usimpige, achana yeye. Utavunja simu, achana yeye, achana yeye.
Umenichokesha. Wewe nimekuwa nikitafuta.
Usimpige, usimpige, usimpige tafadhali.
Hapana, sitaki.
Usimpige, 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 achana.
Nitampiga. Nini anafanyanga na bwanangu? Nini anafanyanga na bwanangu? Eh? Nini anafanyanga na bwanangu? Eh? Imagine nimetafutia bwanake kazi.
Usimpige, ah. Tulia, tulia, tulia tu, usimpige.
Nimempea mpaka kazi tena anachukua bwanangu. Leo atanijua. Ah, niache.
Mwache, mwache, sawa.
Niache.
Usimpige sawa.
Watoto wangu wanateseka kwa sababu yake.
Usimpige.
Niache. Sitaki.
Sit down kwanza.
Niache.
Ebu wewe kaa chini kwanza.
Niache.
Mtulize tu akae tu.
Niache.
Sit down, sit down.
Sitaki kujua.
Tulize tu.
Huu ni bibi ya bosi wangu.
Sitaki kujua.
Okay?
Anatulia nini?
Eh, huu ni bibi ya
Unafanyanga nini na bwana yangu?
Achana yeye,
bosi wangu.
Eh?
achana yeye.
Eh?
Achana yeye.
Pesa yote ni wewe unapewa.
Madam, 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 madam.
Mbona akikuja hata kwa kitanda hakuna kitu ni wewe? Niache. Sitaki.
Hmm?
Niache.
Hmm?
Niache.
Hmm?
Usimpige.
Hmm?
Usimpige.
Mama Chantel, can you sit down?
Niache. Sitaki kujua.
Eh?
Shika tu bibi yako.
Sit down. Kwanza wewe ndio inafaa hata kwanza hata nikosane na wewe vibaya.
Sitaki. Sitaki.
Sit down.
Ulikuwa umelala kwangu kufanya nini?
Sit down. Eh?
Mami, saa mwache.
Kaa chini.
Eh?
Mwache tu, mwache tu tafadhali.
Madam.
Simwachi.
Hmm?
Sikiza tu. Si ni mimi nimekuita.
Niambie.
Si ni mimi nimekuita.
Niambie kuna nini? Niambie.
Si mimi nikuja tu hivi basi. Mkubwa kaa tu hapo kando, niachie huyo.
Msikanyage kibeti yangu. Eti. Kibeti yangu.
Chukua tu kibeti. Kaa tu hapa tafadhali. Nisaidie tu hiyo mama.
God.
Si unajua huyu ama humjui? Kwa sasa nimemuita unatudanganya. Chukua kwake. Ile siku alikuwa kwako ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nimesafiri kwenda Christmas na watoto. Kukuja, hata nimekuja nikapata vitu aliacha mpaka kwangu. Hizi bra zinafanya nini kwa nyumba yangu? Hizi zinafanya nini kwa nyumba yangu? Na hii ni size yako. Hata bwanako anajua vizuri. Hizi ni bra ya bibi yako. Hizi ni size yake. Eh? Hii bra inafanya nini kwangu?
Achana. Achana.
Anangoja nasafiri anakuja kulala kwangu. Eh?
Mama Chantel. Mama
Hii bra unaijua?
Keti tu, keti.
Chantel, Mama Chantel.
Wewe, hii bra unaijua?
Oh.
Hizi ni ya bibi yako. Eh?
Keti tu, keti tu.
Look at this. Oh, is it nini? Oh, don't touch me. Usinishike. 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 You're a disgrace.
Ulikuwa nyumbani?
Mimi nilikuwa nimesafiri. Nilikuwa nimeenda Christmas nyumbani. Kukuja hata nimefika tu kukuja napatana na mabra zake kwangu.
Na mimi unataka kutudanganya kuna kitu inafanyika. Mlikuwa mna have fun. Hadi unaacha bra yako kwa nyumba ya mtu.
Hata bwanake anaweza tuambie ukweli kama hii bra ni yake. Sababu lazima akuwa anajua. Hii size ni ya bibi yake na ni yake.
Kumaanisha hata kwa hiyo nyumba labda anakujanga bado.
Anakujanga kama si yuko, sababu mimi ni mtu wakati mwingine nasafiri narudi. Na sasa nimekuwa hata Christmas ndo nimerudi nikazipata.
Na hujai jua hata bwanaka kuna mtu ama nini. Amekuwa fun.
Kitu yenye imefanya nimeanza kumshuku hivi juzi juzi, miezi kadhaa imepita kama 4 hivi 5, sababu amekuwa amegeuka, si venye amekuwa. Amekuwa akitusaidia pesa apeani, nikimuitisha pesa hakuna, tukifika kwa kitanda hakuna kitu, kila kitu yote imebadilika, si pesa sipewi, sionekani kama mimi ni mtu.
Oh. Oh.
Penye hata tulikuwa tunakaa pamoja tunaongea hana hiyo masaa.
Jesus.
Pesa sipewi, hata venye nilikuwa natumia pesa watoto wanapelekwa out, hakuna hizo vitu zote. Ndio nashangaa nini zimekuwa zikifanyika, kumbe ashabadilika. Na huyu ndo ameleta hizi vitu zote.
Unavunja ndoa ya wenyewe. Bwana, unavunja ndoa ya wenyewe.
Na pesa ni kama anapatia huyu.
Pesa yote ndo anapewa, mimi sipewi pesa yote.
Oh. Oh.
Hata kwenda Christmas nyumbani nilifanya kufuliza na M-Shwari nikakopa.
Aish.
Sikupewa anything.
Uko na watoto wangapi?
Tuko na watoto watatu na yeye.
Hai.
Watoto wangu hata hawakununuliwa nguo.
Hai. Mama Chantel. There is God oh. Hey. Hey.
So sasa utasema nini hapa?
Ongea, ongea, nini umekuwa mkifanya na bwanangu? Sababu kitendo yenye nitakufanyia utaishi kuregret.
Usinifanyie kitu
Usiniambie nisikufanyie kitu. Usiniambie nikufanyie kitu.
Usinini.
Hey.
Usiniambie nisikufanyie kitu.
Keti tu, keti tu tafadhali.
Nitakufanyia kitu mpaka utachezea ndoa ya mtu tena.
Keti tu, keti tu, keti.
Eh. Sitaki kujua, ongea haraka. Niambie chenye umekuwa mkifanya.
Hey. Hey.
Okay, mi na bwanako hatujafanya chochote.
Hey.
Unajua shida yako ni kuendelea kukataa.
Unakataa kitu yenye iko na evidence. Eh, unakataa.
Unaona evidence unakataa.
Eh.
Unataka sana niache basi ulimwe hapa ndio sasa useme ukweli.
Eh, sema ukweli.
Hapana, si mambo na unajua hata ukipata haimaanishi tulifanya kitu, mtu
Sikiza madam, eh?
Huwezi ingia kwa
anasahau.
Sikiza, sikiza.
nyumba ya mtu hivi na unauache bra bra, kwani ni nguo kama hii ya ndani. Hii si ulifanya kutoa.
Mama Chantel, unataka kuharibu nyumba yenyewe juu ya nini?
Hii ni nguo ya ndani unatoa.
Juu ya nini?
Si sweta.
Eh?
Hii ni nguo ya ndani ulitoa.
Ona vile huyu mwanamke anateseka bwana, watoto bwana.
Eh?
Just because of you, greed. Ni nini upati kwa hii nyumba?
Okay, sasa nikuombe msamaha, I'm sorry.
Msamaha ya nini?
Sitarudia tena.
Nini kufanya nini?
Sitarudia.
Eh.
Sitakuja kwako tena.
Yaani uko na nguvu ya kuomba msamaha ukiwa umechukua bwana ya mtu.
Hey.
Eh?
Sitamchukua tena.
Mami,
Hey.
Eh?
I'm sorry.
Siwezi kukusamea mimi.
Hapana.
Siwezi kukusamea.
na mami usimpige, tulia.
Siwezi kukusamea.
Tunaweza ongea tu.
Nikuwaba mwana kana kukwite nukwigwa. Eh?
Mami, usimpige tafadhali, usimpige.
Nikuwaba mwana kana kukwite ni muwa inyonde.
Usimpige
Numana kana ni mukamba. Numina.
usimpige tafadhali. Mami keti tu hapo, keti tu hapo juu mimi.
Eh.
Mama Chantel, can you sit down?
Eh.
Keti tu hapo.
Kaa chini, songa huko, usikae karibu na mimi.
Cause ni wewe pia utusongee tu uende huko, mimi hapo utapigwa bure. Songa tu huko tafadhali.
Usinikaribie, usinikaribie, no, usinikaribie.
Baba Chantel, tunaweza.
Keti.
Hey.
Una shida umeweka hapa. Kuongea pia utaki. Umetu madam alikuwa na hasira sana. Hata uko na bahati hajakuja na panga, ungekatwa tu.
Eh. Ama nichukue hii mti nimalize nayo mimi.
Usimalize.
Eh. Unachukua bwana ya mtu aje? Watoto wanateseka na wewe ndio unafaidika.
Keti tu, keti tu mami, tafadhali tu.
Hai.
Unaweza sema nini hapa juu mimi
Oh. Oh.
Okay, mi naweza sema tu anisamehe, sitarudia tena.
Hai.
umekuwa na yeye mara ngapi? Huwezi samehewa kama hujasema kitu.
Umekuwa naye mara eh.
Unasamehewa juu kitu ya tujui.
Ai.
Usamehewe kuacha bra ama usamehe kufanya nini?
Eh, sema.
Oh, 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 oh.
Aniforgive tu, hakuna kitu tulifanya, aniforgive.
Huyu mimi
Kama hiyo makosa yenye umepata hutapata tena.
Kwa mmekuwa mkifanya.
Yai.
kitu mami anajua huyu hatakubali, huyu nakuachia tu wewe ndio uniambie unaamua aje.
Mimi vile naamua. Eh, sisi unamdefend hapa. Sisi unamdefend hapa. Vile mimi nimeamua, sisi niko na hii bra. Nizi kumoa ni mumina. Hata huyo mtoto uko naye. Huyo umebeba.
Hai.
Nyinyi wote nitawaua.
Hai.
Hakuna mwenye atakuwa hai. Hata huyo bwana yako nyinyi wote nawamaliza.
Ooh.
As long as niko na hii bra. As long as niko na hii bra.
Nisamehe tu.
Nitaenda kuwaroga niwamalize.
Nisamehe tu.
Nakwambia nitawamaliza nyinyi wote. Nimumine nyonde, nimumine nyonde, nimumine nyonde.
Sitarudia.
Eh.
Sana wao mami. Kuna haja. Keti tu, keti tu atuchukue pasi. Mami, kama huwezi sema ukweli na hujasema ukweli, mimi hakuna kitu hata naweza solve hapa. Juu tumekuita uongo, tunakwambia kitu uongo, tunafanya nini uongo, tuna nini uongo, kila kitu ni uongo tu. So we are solving nothing. Kila kitu ni uongo tu. Naita mtu omba msamaha uongo, uache bra uongo. Mami unaenda wapi?
Ah, mimi naenda. As long as niko na hii bra, nitamfunza funzo ambaye hata irudia tena kuvunja ndoa za watu.
Mami, nisamehe tu.
Oh.
Ni mumine nyonde.
Nimekwambia imeisha.
Nitawamaliza nyinyi wote.
Kama siwezi mkataza.
Oh God.
Wewe nimekuambia hapa ndio make peace, umekataa.
Oh, Lord.
Na hakuna kitu mimi naweza sema hapa mami. Ukiendelea.
Hii ndio ile maombi Mungu huwa anajibu. You know, Mama Chantel, of late sijakuwa nikisikia hii mwili kama iko sawa. Sijui kama natibu homa or I'm suffering from a virus. Naweza kuwa hata, you know, wacha ati sijui
Hapana, hapana babe.
huyo bosa, huyo madam boss atakufanyia nini. Personally mimi mwenyewe, sikiza, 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 eh?
Babe, babe, hapana, hapana, hapana. Babe, watu huongea. Hapana,
Nikipimwa Nijipate, sikiza, naenda OC, nikipimwa.
Sahi nimekasirika, usimake tafadhali babe. Baba Chantel, Baba Chantel.
Sikiza, nikipimwa nijipate niko na ugonjwa, you are destroying my life.
Hapana Baba Chantel, hakuna cha ugonjwa Baba Chantel.
Hapo ndio utajua mi si stories.
Baba Chantel, hapana. Hapana.
You know what? This is just nothing.
Usikasirike babe.
It's not solving anything.
Hapana. Babe.
Wachana, leave me, leave me.
Wachane tu na yeye.
Leave me, leave me.
Hapana.
Sasa hata ukimshika.
Hebu mwambie niwache, nitafanya kitu mbaya hapa.
Hapana.
Sasa mwache sasa utamrarulia shati bure.
Nitafanya kitu mbaya hapa.
Hapana.
Nitafanya kitu.
Hapana babe.
Achana na yeye kwanza.
Leave me, leave me, leave me, leave me,
Achana.
Babe, tulia.
leave me, leave me, leave me.
No.
Niwache.
We have to talk babe.
Wewe ndio uliita huyu mwanamke hapa, si ndio?
Hapana.
Wewe ndio ulimuita hapa.
Achana.
Wewe ndio ulimuita hapa.
Babe, unanijua.
We are not solving anything.
Hapana babe.
Achana mimi.
Achana naye. Nikatie tu hiyo kitu, achana naye, achana naye. Achana naye. Katie tu hiyo kitu.